Huku matayarisho ya uchaguzi mkuu yakishika kasi nchini, kampuni ya Safaricom imesema iko tayari kupeperusha matokeo ya uchaguzi huo kwa njia ya haraka na salama. Mwenyekiti wa kampuni hiyo Peter Ndegwa anasema tofauti na uchaguzi wa mwaka wa 2017, mwaka huu wameongeza mtandao wa 4G utakaosaidia pakubwa katika upeperushaji wa matokeo hayo upesi. Emily Chebet na taarifa hiyo.
Huku ikiwa imesalia miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika nchini, kampuni ya Safaricom inasema iko tayari kwa zoezi hilo. Mwenyekiti wa kampuni hiyo Peter Ndegwa anasema hakuna wasiwasi wa kucheleweshwa kwa matokeo kama vile ilishuhudiwa katika uchaguzi wa mwaka wa 2017 ambapo kinara wa ODM Raila Odinga alikasirika na kuwashauri wafuasi wake kususia huduma za kampuni hiyo. Kulingana na Ndegwa, mwaka huo kulikuwa na mtandao wa 3G, lakini mwaka huu mtandao wa 4G umewafikia Wakenya wengi katika kila pembe ya nchi.
The biggest difference between now and in the past is that connectivity is in a much better place. We have 4G everywhere. So I would expect that all the companies in this sector will play their role as they have played in the past. We are a large organization. We are required by law to support that process of transmitting elections. So we will play that role. And we can't run away from an important public duty that we have as the largest organization.
Which is just coming.
Hivi majuzi kampuni ya Safaricom ilianzisha biashara nchini Ethiopia, na kulingana na Ndegwa, vita ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa nchini humo vimeathiri biashara hiyo kwa kiasi kikubwa, lakini wanaimani wataweza kuimarika kabla ya uzinduzi rasmi baadaye mwaka huu.
Of course, there were some risks that we saw as we went into the country, some of which will come and go. But for us, we see Ethiopia, the investment in Ethiopia as a long-term play.
Katika harakati ya kutafuta leseni ya biashara nchini Ethiopia, kampuni hiyo inasema ilikopa pesa na kuongeza kiwango cha deni lake hadi zaidi ya shilingi bilioni 75.
When you look at our total borrowing to what we call earning before interest and tax and depreciation and tax, is still very low compared to other companies in our sector. So we believe we are within very acceptable levels of borrowing. It's well approved by both our board and our shareholders.
Katika ripoti yao ya mwaka uliopita, idadi ya wateja wanaotumia huduma ya Fuliza ilifika milioni 1.7 ambao walikopa shilingi bilioni 242. Kampuni hiyo kwa sasa inashirikiana na Benki Kuu ya Kenya ili kuongeza utoaji wa huduma hiyo kwa Wakenya wengi zaidi.
Fuliza is only 5.4% of the total revenue. But Fuliza is also very important because it is about convenience. So when a customer can't complete a transaction, we give them the opportunity to complete. So far as you know, if you go, you go for your monthly shopping, where you shop for a lot. But during the week, you'll go across to your kiosk to buy for something to give you the convenience because you've run out. So Fuliza is an important enabler of customers' lifestyle.
Kuhusiana na wito wa kutaka huduma ya M-Pesa kutenganishwa na huduma zingine ambazo kampuni hiyo inatoa, Ndegwa amesema hilo litakuwa gumu kwani huduma zao zinatolewa zikiwa pamoja.
We have separate departments that run the GSM business from M-Pesa business. We recently we had the last year we formed what we are calling M-Pesa Africa, which we bring together all markets that have M-Pesa, including the Vodacom market, and invest in technology together, and also invest in innovation together, so that we think about the future and we think about how the technology can even be better, how we can manage the risk better.
Kampuni hiyo inasema kuwa vituo zaidi ya 200 vitaweza kutumia mtandao wa 5G katika kipindi cha miezi 6 ijayo, ambao tayari umeshaanza kusambazwa nchini. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.